Tana na Tabibu Mokiwa kutoka Kucha Tradition Clinic. Tunautibu magonjwa kwa kutumia dawa zinazotokana na mimea asili. Tunakuletea dawa iitwayo Mviru. Ni dawa ya mimea asili ambayo inasaidia matibabu ya matatizo ya uzazi kwa wanawake, tatizo la bawasiri ya ndani na nje, pamoja na matatizo ya miguu kuwaka moto, kuvimba na kufa ganzi. Pia tunakuletea dawa iitwayo Nkambi. Hii ni dawa inayosaidia kutibu matatizo ya nguvu kwa kina baba, tatizo la tezi dume na tatizo la kisukari. Tabibu Mokiwa anapatikana Kucha Tradition Clinic iliyopo Mwananyamala, karibu na sheria Oryx. Uliza ofisi ya CCM kwa Kopa, utaona ofisi imeandikwa Kucha Tradition Clinic. Piga simu kwa namba 0782 933223 na 0712 512023. Dawa hizi zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa. Kwa mara nyingine tena nikualike kwenye kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu, na leo tuna maudhui ambayo leo ni sehemu yake ya pili. Takumbukwa katika maudhui ambazo tumeshawahi kuzungumza kwa nyuma, tuliwahi kumwalika hapa Sheikh Maulid Ibn Shaabani Mapande. Huyu ni mwalimu katika markaz ya Ihya pale Mtoni kwa Azizi Ali. Tuliwahi kuzungumza, yeye mada zake amejikita zaidi kwenye mada za kijamii ambazo tunaishi nazo kila siku. Sasa Sheikh Maulid Mapande, ukiacha masomo yake kule nyuma ambayo alizungumza mirathi kwa muda mrefu, akasema tuchukue somo jingine ambalo linajikita kwenye maisha yetu ya kila siku. Sema kwamba kabla tujafika kwenye mirathi huko, mtu anayerithi lazima atakuwa ametokana na aidha mke au mzazi au mume hivyo. Kwa hiyo akasema sasa hebu tuone muhimu wa kabla kuipata hii mirathi, tuje tuangalie namna ya kuandaa hiyo mirathi yenyewe, kwa maana ya kabla mirathi kwanza kuna kitu kinaitwa ndoa. Maana yake tuna ndoa, baada ya ndoa kukoma kuna kitu kinaitwa eda, baada ya talaka, na talaka eda ndio tunakuja na mambo mengine. Sasa tuko kwenye mlango wa ndoa. Takumbukwa siku kadhaa, wiki kadhaa huko nyuma tumewahi kuzungumza mada ya ndoa. Tulizungumza katika kipindi kimoja, na kama anavyosema ndoa ndo maisha yenyewe, na kama ni maisha kwa vyote vile tutakuwa na eneo pana la kuelezea, la kukumbusha ama la kufundisha. Yote yako sawa sawa. Leo tumemwalika tena hapa studioni Sheikh Maulid Shaabani Mapande, kama nilivyosema ni mwalimu katika markazi yetu ya Al-Ihya pale Mtoni kwa Azizi Ali. Leo tunakuja kuendelea na ndoa ya Kiislamu sehemu ya pili. Sheikh Mapande, karibu sana.
Asante.
Umekuwa adimu sana, umekuwa adimu mpaka watazamaji wengi wanasema shekhe, tunamkosa, mada iendelee.
Naam. Mm, mm, watu radhi.
Hapana jamani, mambo ni mengi. Mko nyinyi huku studio, lakini wako wengine huko misikitini, madarisi, katika maeneo mbalimbali.
Mm, naam, naam,
Kwa hiyo hivyo tunanyang'anyana nyang'anyana, ukipatikana basi karibu.
ni kweli.
Leo tuendelee sehemu ya pili ya ndoa yetu ya Kiislamu.
Asante, shukran, asante.
Karibu mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salam kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wapenzi watazamaji wetu, kama ambavyo tulivyoarifishwa hivi punde na mwendesha kipindi wetu kwamba tupo katika mwendelezo wa kuizungumzia ndoa, na huko tulikotokea tumewazungumzia wanawake ambao haramu kuwaoa, lakini tukabainisha pia kwa ufupi sana wale ambao ukiwatoa walio haramu, waliobaki wanakuwa ni halali kuwaoa. Lakini tukaja tukazungumzia kwa ufupi daraja za uwalii, Tulizungumzia daraja za uwalii, tulimzungumza mwenye haki wa kwanza kabisa ni baba mzazi wa bibi harusi. Akikosekana yeye, babu mzaa baba, kwenda juu. Akikosekana wanafuata makaka, wakikosekana watoto wa makaka, mababa wadogo, mababa wakubwa baadaye, wakikosekana watoto wao, inakwenda hivyo mpaka unakwenda kumpata sultani ambaye huyu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuambia, as-sultanu waliyun liman la waliya lah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtawala huwa ni walii kwa yule ambaye asiyekuwa na walii. Kwa hiyo hizo daraja tumezizungumza kwa ufupi, na leo kwa kuwa tunaizungumza ndoa, na hapa kwenye jamii yetu ndipo mahala ambapo pana wasumbua sana watu, na tukichezea hapa inakuwa tumeichezea ndoa. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kutazama vile vigezo ambavyo vinavyoifanya ndoa iwe sahihi, lakini pia kuviangazia vile ambavyo vinavyoifanya ndoa kuwa si sahihi, kwa sababu kuna mchanganyiko kidogo wa uelewa tofauti. Baadhi ya wakati watu wanaweza wakatumia kipengele si sahihi, wao wakakifanya kuwa ni sahihi katika kufungisha ndoa. Kwa hiyo maeneo hayo ni lazima tuwe tunayagusagusa. Hatutaweza kuyaeleza kama tupo darasani nukta kwa nukta, lakini walau ijmalian zile ahkami zake kwa ujumla tuwe tunazizungumza. Leo tuwazungumzie hawa mawalii baada ya kuwajua katika darsa zilizopita mawalii wa bibi harusi ni wepi. Sasa tuzungumze mgawanyo wa mawalii. Hawa mawalii wamegawika sehemu kuu mbili. Kuna mujbirun wa ghairu mujbirin. Kuna walii huyu yeye ana uwezo wa kuozesha pasi na ridhaa ya huyo anayemuozesha, na kuna walii ambaye yeye hana uwezo wa kumuozesha mwanamke pasi na ridhaa yake. Mawalii wamegawika sehemu kuu mbili hizo. Huyu mujibir ni walii wa aina mbili, ni baba na babu mzaa baba. Baba mzazi wa bibi harusi na babu aliyemzaa baba. Hawa ndio wanatawalia ijbar, wanaweza wakamwozesha binti hata akionyesha kuto kuiridhia ndoa hiyo, lakini wakiozesha ndoa inakuwa imekubaliwa na sheria. Ama wengine waliobaki kama vile makaka, watoto wa makaka, maami, watoto zao, kadhi, hawa hawana mamlaka ya kuozesha isipokuwa kwa ridhaa ya yule binti ambaye anayeozeshwa. Lakini hawa wanawake wenyewe nao pia wamegawika sehemu mbili. Kuna wanawake ambao wanaweza wakaozeshwa pasi na ridhaa yao, na kuna wanawake ambao hawaozeshwi isipokuwa kwa ridhaa yao. Wanawake ambao wasioozeshwa, yani wanaweza wakaozeshwa pasi na ridhaa yao ni wale ambao bado wana sifa ya ubikra. Binti kama bado ni bikra, hajui ndoa ni nini, huyu baba au babu anaweza akamwozesha pasi na ridhaa yake, kwa sababu ile ndoa yenyewe yeye haijui. Wenda akawa anakikataa kitu kwa sababu tu hakijui. Kwa hiyo hawa sheria imewapa mamlaka hiyo ya kwamba wanaweza wakamwozesha ili akaonje hiyo ladha ya ndoa. Lakini sampuli ya pili ama aina ya pili ni wanawake ambao wao hawawezi wakaozeshwa isipokuwa na ipatikane ridhaa yao. Nao ni wale ambao tayari imekwisha ondolewa bikira zao, ile bikira zao zimeshaondolewa kwa tendo la ndoa.
Ni sawasawa hilo tendo la ndoa lilikuwa ni tendo la halali au la haramu, kwa maana tu iliondoka bikira yake kupitia hilo tendo la ndoa. Ama kama iliondoka kwa sababu nyingine tu, labda alianguka ama sababu miongoni mwa sababu zisizokuwa na jimai, uondokaji huo hauzingatiwi na sheria. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye yeye tayari ameshaondolewa ile bikira yake kama tulivyoeleza, ambaye kisheria tunamweleza huyu kuwa ni thayib, huyu hakuna yeyote mwenye mamlaka ya kumwozesha pasi na ridhaa yake, hata yule baba mzazi yule au babu ambao walipewa mamlaka ya kumwozesha bikira pasi na ridhaa yake, lakini hawana mamlaka ya kumwozesha huyu thayib.
Naam.
Baba mzazi, babu na wengine hawana mamlaka ya kumwozesha thayib isipokuwa ipatikane ridhaa yake mwenyewe, tena kwa kauli.
Yake mwenyewe. Subhanallah.
Ile ridhaa ile ipatikane kwa kauli, aweke wazi hilo. Kwa hiyo likishapatikana hilo, hapa sasa ndoa inaweza ikafanyika. Lakini huyu walii huyu ambaye amekamilisha vigezo, kuna baadhi ya wakati anaporwa ile sifa ya uwalii, ananyimwa ile, na vitu vinavyomzuia yeye kuozesha ni kama vile uenda wazimu.
Wali.
Walii akisha kuwa chizi hawezi kuozesha katika hali ile ya uchizi, labda kama akizinduka na akili zikawa ziko barabara hazikuharibika ataozesha. Lakini katika hali ya uchizi au hata kama amepata nafuu lakini akili zake bado hazijatengemaa, hawezi kuozesha. Na muda wa kuwa hawezi kuozesha, uwali wake utahama kwenda kwa wali anayefuata, daraja inayofuata baada ya daraja yake yeye.
Shekhe, mimi nimewahi kuhudhuria ndoa ambaye walii alikuwa kalewa totally.
Naam.
Unajua ananuka pombe, kalewa, ndo walii huyo. Ndoa ya namna ile.
Ndoa hiyo haisihi.
Subhanallah.
Ndoa hiyo haisihi, haikubaliwi. Ila
Hii si habari ya kusimuliwa, nimemuona hivi.
basi ndoa hiyo kama wanatusikia ambao waliofungishwa ndoa ya namna hiyo, waijadidi ndoa yao, waifungishe upya. Kwa hiyo akili ni kitu ambacho kinachozingatiwa wakati wa kuozesha, awe hadhiri yule walii. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho, akili. Kwa hiyo kuondokewa na akili, manake sifa ya walii anatakiwa awe na akili. Kutokuwa na akili amepoteza sifa ya kuozesha. Lakini sifa ya walii anatakiwa awe baligh. Baligh. Kwa maana mtoto mdogo hana sifa ya kuozesha.
Sawa sawa sawa.
Mtoto mdogo hana sifa ya kuozesha.
Hana sifa.
Lakini pia ihram, aliyekwenda kutekeleza ibada ya hija,
Ibada ya hija nao.
kama walii ndiye aliyekwenda kutekeleza ibada ya hija, wakati akisha hirimia, kwa maana amevaana na ile ibada ya hija, hana haki ya kuozesha.
Sawa sawa sawa.
Kama ambavyo alivyokuwa yule muoaji naye, ikiwa ameshahirimia ibada ya hija, pia hana mamlaka ya kuoa.
Hawezi kuoa.
Kadhalika hata yule binti mwenyewe, yule bibi harusi, ikiwa ameshahirimia ibada ya hija hawezi kuozeshwa. Sasa hapa kwa walii hapa tupaweke vyema.
Sawa sawa sawa.
Siku hizi walilahi alhamdu, unaweza ukajikuta umekaa tu hivi, huna hili wala lile, ukastukia tu umeletewa tiketi ya kwenda Maka kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Lakini wakati huo una binti yako nyumbani tayari mlishapanga prosesi za ndoa. Wakati unaondoka Sheikh Mkalinga, unamtafuta Sheikh Mapande au mwingine yeyote, kwambia bwana, mimi nina shughuli hapa kwangu, ndoa ya binti yangu tarehe kadha, lakini hii tarehe hii mimi itakuwa tayari nipo Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija.
Naam.
Kwa hiyo
Kuwakilisha.
ninakuwakilisha umuozeshe binti yangu kwa fulani bin fulani na mahari yao kiasi kadhaa.
au kitu kadhaa. Alhamdulillah. Sasa hapa inatakiwa lazima huyu
Wakala.
wakala huyu aulizie, yani awe na taarifa za huyu aliyemwakilisha baba wa bibi harusi. Je, wakati ile tarehe ya ndoa ile tayari keshahirimia na bado hajamaliza ibada ya hija?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa tayari keshahirimia na bado hajahalalika, kwa maana bado yupo katika matendo ya hija, kipindi hicho huyu wakala haruhusiwi kuozesha.
Mhm. Mm. Mm.
Ule muda wote ule ambao yule wali wa hakika yule sheria imemzuia kwamba wewe sasa hivi upo katika jambo hili, huna haki ya kuozesha.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Kuporwa yeye haki ya kuozesha ndio ameshaporwa na yule wakala wake.
Mm. Ngoja Sheikh Mapande hapo. Twende taratibu. Kwa mfano, ndoa tuseme itakuwa tarehe 5 mwezi wa pili.
Naam, tarehe 5 mwezi wa pili ndio
Mimi nakwenda hija. Nakwenda hija, ninamwachia wakala binti yangu.
wakala.
Tunazungumzia tarehe 17 Januari.
Sawa.
Kutoka Januari mpaka mwezi wa pili pana karibu mwezi.
Ndio.
Huyu ndo ninamwachia na kwenda kule.
Naam, ndio.
Lakini ndoa itafanyika tarehe 25 Januari, tarehe 5 mwezi wa pili, mimi niko Maka.
Tarehe 5 mwezi wa pili ndio, ndio
Huyu nimemkabidhi kazi ya wakala Januari.
kabla, ndio
Inakuwaje?
ulipomkabidhi makabidhiano sahihi, lakini haya makabidhiano yanasita baada ya wewe kuingia katika ibada ya hija.
Ilikuwa bado. Sawa sawa sawa.
Sio nafsi ya kuingia tu katika mji wa Maka.
Mm. Mm, mm.
Ukisha hirimia ibada ya hija katika vile vituo vya kuhirimia ibada ya hija, kuanzia pale
Mm. Mm.
ule uwakala unasita.
Ala. Kwa hiyo maana yake mimi kama nakwenda hija, habari za nyumbani niziache tu.
Naam, uziache kwanza. La, hapa inachotakiwa ndio kwanza unasita ule uwakala.
Mm. Mm.
Huyu wakala huyu kama ataozesha kipindi ambacho yule baba kule ameshavaana na ibada ya hija, ndoa ile ni batili.
Mm. Naam. Subhanallah.
Na kipengele hiki inatakiwa wengi tuwazindue.
Kwa hiyo kilicho bora ukijiona unakwenda hija munasaba na ndoa ya binti yako, we toka tu.
Naam, naam, naam.
Ehe.
Unaweza ukaacha ule uwakala, kwa sababu ukitoka tu anaweza huko akaja akaozesha mwingine ambaye pia si haki yake.
Ehe. Mm. Mm.
Kwa kuwa siku hizi tuna mawasiliano, mawasiliano yafanyike ili, kwa sababu wewe kule ukisha maliza ile ibada ya hija, hata kama bado upo kule, sawa, yule wakala ile yale mamlaka yanarudi
Mhm. Mm, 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 mm. Ndio. Yanarudi. Maana yake visioane kati ya ndoa na musimu wa ibada ya hija.
na ibada ya hija, na ile ibada sio ule msimu wenyewe tu.
Eh, eh.
Huyu mtendaji huyu wa ibada ya hija awe tayari ameshahirimia, ameshavaa ile ihramu yake, ameshaitikia pale labbaik allahumma alhajja, wakati ule
Eh. Ndio. Ehe. Sheikh Mapande hapa na kuchanganyia mada.
ndio
Kwani hasa hija inadumu siku ngapi? Yaani unaweza ukawa huko Maka unaendelea na shughuli lakini hija imeisha hapo.
Ewa, hija ina misimu yake, sawa, ina misimu ya hija, lakini unaweza kama vile unavyokuta swala ya dhuhuri, wakati wa dhuhuri ukawa umeshaingia, lakini wewe mswaliji bado hujaingia katika ibada ya dhuhuri.
Eh. Eh. Mm. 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 Ya swala. Sawa sawa sawa.
Lakini kadhalika unaweza ukaingia sasa katika ibada ya dhuhuri na ukamaliza, hali ya kuwa ule wakati wa hija bado unaendelea, mathalan hivi.
Mm. Mm. Unaendelea. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo almuhimu, hija ni matendo.
Mm.
Kuna matendo hayo, maudhui yetu si hiyo, lakini kuna matendo ukishaingia hayo, kwa mfano huko kuhirimia, kuna ile tawafu alqudumi, kuna sa'i, kuna sijui kwenda huko wapi viwanja vya Arafa na nini, kuna mambo ya kwenda kulembea, kuna matendo hapa, sawa sawa, eh?
Mm. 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 Rafa swafa kule. Mm.
Sasa Wakati ule wa kuyatenda matendo haya, ambapo sasa ndio unatekeleza yale matendo ya hija ndani ya muda wa hija, sawa eh?
Haya. Tendo. Naam.
Kipindi kile wewe huruhusiwi kuozesha wakati ule tayari, yani kama vile ni swala umeshahirimia Allahu akbar,
Huwezi kunywa wala kula wala
ewa, kabla ya kutoa salamu, sawa eh? Kabla ya kutoa salamu.
Salamu.
Kwa hiyo hivyo hivyo na katika ibada ya hija, ule wakati ambapo huyu wali amevaana na ibada ya hija, wakati ule haruhusiwi kuozesha. Muda wa kuwa yeye haruhusiwi kuozesha, na wakala wake pia haruhusiwi kuozesha ndani ya wakati ule.
Kipindi kile sawa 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 sawa.
Akimaliza matendo ya hija, ametoka kwenye kile kifungo, na yule wakala naye ameshatoka katika kifungo, anaruhusiwa kuozesha, kutekeleza lile agizo alilopewa na walii wake.
Amesharuhusiwa. Si kama nimeelewa vizuri.
Naam.
Maana yake kama mzazi, kwa maana ya walii, akiondoka kwenye ibada ya hija, ili hiyo ndoa ikose kona kona, ni kwamba zisipangwe tarehe zinazokwenda munasaba na hija.
Ikiwa hivyo inakuwa tumeondoa yale mashaka.
Tumeondoa hiyo. Sawa sawa sawa.
Yale mashaka tumeyaondoa zaidi.
Kwa njia nyepesi maana yake ni hivyo.
Hiyo ndio njia nyepesi.
Ukijiona mzazi unayeacha binti yako kuolewa, waombe waoaji, tufanyeni hivi ili mradi zile siku za kwenda sambamba na musimu wa hija upite.
Ewa. Na wa hija kule, ewa, hiyo itakuwa imeondoa vikwazo zaidi.
Hapo sasa nimekupata vizuri. Sawa sawa sawa.
Lakini si hija tu, hata umra.
Naam. Hata umra. Naam.
Umra, yani ule wakati ambapo ameshahirimia ibada ya umra, anakwenda anatufu, labda anakwenda kusai, kisha anakwenda kunyoa ndani ya wakati ule, sawa, vipindi vile haruhusiwi kuozesha.
Naam.
Kwa hiyo kama itakuwa imefahamika kwamba huyu bwana alihirimia ibada yake ya umra siku ya Alhamisi saa 7 kamili mchana, lakini alimaliza ibada yake ya umra siku ya Ijumaa baada ya salati al-maghribi, ndo akamaliza ibada yake ya nini?
Sawa sawa sawa. Ya umra.
Ya umra mathalan hivi. Au tuchukule mfano huo tulioutoa, lakini huyu wali yeye akaozesha kati ya saa 7 mchana Alhamisi na ile yule wakala yule na ile kabla al-magharibi au baada ya magharibi ya salati al-Ijumaa, akaozesha labda baada ya swala ya magharibi Alhamisi au baada ya swala ya Isha au asubuhi ya Ijumaa.
Ndio. Kabla.
Ndoa hii tunaizingatia kuwa ni batili,
Batil. Naam. Naam.
sawa eh? Ndoa hii ni batili.
Sahihi kabisa. Batil.
Kinachotakiwa ili ndoa iwe sahihi ionekane imefungwa kabla ya walii wake kuhirimia au baada ya walii wake kuwa ameshamaliza ibada ya umra.
Sahihi kabisa. Ya kumaliza
Hivyo hivyo ibada ya hija kama tulivyoeleza.
hapo sasa nimekupata vizuri. Nimesoma vizuri kabisa.
Ewa, kwa hiyo hivi hizi ni katika sehemu ya vizuizi ambavyo vinamzuia yule walii kuozesha.
Naam. Walii kuisimamia ndoa. Naam.
Anapozuiliwa walii kuozesha, na yule wakala naye pia anazuiliwa, kama vile ambavyo huyu walii huyu inawezekana anatoa uwakala kwa mtu mwenye sifa ya kupewa uwakala akiwa na akili timamu kabisa.
Nazuiliwa. Sawa.
Baada ya masaa mawili matatu amepata uchizi. Amepata uchizi.
Uchizi.
Kwa lile tendo la kupata uchizi, sifa ya uwalii kwake imesita, na yule wakala naye hivyo hivyo, na hawezi kama vile naye wakati ule ameshakuwa chizi.
Naam. Alimwakilisha naye hivyo hivyo. Ishakuwa chizi. Subhanallah. Kwa hiyo automatically hiyo inaondoka.
Ewa, hawezi kuozesha.
I say.
Lakini kuna kitu ambacho tunapaswa tukizungumze juu ya jambo la uwalii, nalo ni mathalan walii amesafiri, hayupo. Akishakuwa hayupo, sisi huku tumezoea kuona kwamba tunamtafuta labda kaka wa bibi harusi au baba yake mdogo au baba yake mkubwa aozeshe, kwa sababu amesafiri, alafu hata kwenye simu hatumpati,
Naam. Tafuteni.
mtafuteni kaka yake aje aozeshe. Inapita ndoa. Ndoa hii si sahihi, ndoa hii si sahihi.
Pamoja na kwamba kwa mujibu wa wale mawalii naye yumo kwenye ile orodha.
Lakini bado muda wake haujafika.
Muda wake huyu baba huyu iwe amekufa mathalan, iwe amekufa au labda ndio amekuwa chizi katika hali kama hiyo, yani yale mambo ambayo yanayosababisha uwalii kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine yapatikane, lakini si kusafiri. Safari haipoli haki ya uwalii, haiondoshi haki ya uwalii. Tena sio safari tu, hata kama alipotea, hata kama alipotea, hatujui yuko wapi, Uwalii ya uhami, sifa yake ya uwalii bado ipo, isipokuwa hii safari hii ikiwa inajulikana na alipokwenda ni masafa ambayo mtu aruhusiwi kupunguza sala chini ya masafa hayo, huyu atasubiriwa.
Hatujui yuko wapi, taarifa zake hatuna.
Walii huyu atasubiriwa.
Atasubiriwa.
Lakini ikiwa ile safari ni ya mbali, sawa, na ndio hakuna mawasiliano, au amepotea kabisa, ule uwalii ule utahama kwenda kwa kadhi. Utahama kwenda kwa kadhi, hauendi kwa baba mdogo wala baba mkubwa.
Kwa kadhi, hauendi kwa baba kubwa, hauendi
Ni kadhi ndio mwenye mamlaka ya kuozesha,
I see.
kama vile ambavyo walii anayetambuliwa na sheria ikiwa amegoma kumuozesha huyo binti kwa sababu miongoni mwa sababu anazozijua mwenyewe, kwa sababu binafsi, lakini yule binti mwenyewe anaihitajia ndoa, sawa, na vigezo na masharti vikawa vimekamilika vya yule binti kuozeshwa na mume huyo, uwalii unahama kutoka kwa walii mwenyewe kwenda kwa kadhi, sio kwenda kwa walii wa nasaba.
Naam. Walii wa nasaba ni baada ya kufa.
Kufa huyo au awe chizi kama tulivyoeleza, au akili zake zimeharibika kutokana na utu uzima, labda ajitambui tambui hivi, utahama ule uwalii.
Au awe chizi. Zimeharibika. Ngoja nikuchomekee kitu hapo hapo.
Ndio.
Kwenye ndoa unakuta baba ambaye ni ahako namba moja kwa walii kwa binti yake, na hauna mushkila kinasaba, yupo pale pale, lakini anakaa tu anamchukua mdogo wake, Athmani, hebu ozesha pale kwa pale, ye yupo anamchukua ozesha. Hili linafanyika sana sana.
Linafanyika, ndio.
Usahihi wa ndoa hiyo koje?
Hili baadhi ya wanawachuoni wamesema kwamba wamezuia muda wa kuwa yeye yupo aozeshe mwenyewe, muda wa kuwa mwenyewe si yupo pale, kuondoa mashaka juu ya hili, aozeshe mwenyewe baba mzazi.
Ndio.
Akiozesha mwingine ndoa inakuwa haisihi. Lakini baadhi ya wanawachuoni wamejuzisha, kwa sababu kila jambo ambalo mtu ana uwezo wa kulifanya mwenyewe pia ana uwezo wa kumwakilisha mwingine alifanye, hata kama mwenyewe yupo katika eneo hilo. Kwa hiyo almuhimu, jambo hili lina mashaka, hatuwezi kusema kwamba ndoa zile zinakuwa ni batili, kwa sababu lina ikhtilafu baina ya wana wachuoni.
Moja kwa moja. Sawa sawa sawa.
Lakini pia baada ya kukusanyika sasa haya tuliyoyaeleza haya, walii tumemaliza kipengele hicho, lakini wanatakiwa ndoa ili ipate kusihi lazima wapatikane mashahidi wawili.
Haya, tusimame hapo hapo mtazamaji.
Ndio.
Leo tunaingia sehemu ya pili tukitazama ndoa ya Kiislamu. Wiki iliyopita tuliangalia ni mwanamke yupi anafaa kuolewa na mwingine hafai kuolewa, tulizungumza huko, lakini kipindi hiki cha namba 2 tumeangalia mawalii. Sasa Shekhe, hapa tunataka tutumbukie kwenye eneo jingine la mashahidi. Kama ambavyo tunavyojua tunaizungumzia ndoa ya Kiislamu. Tumeshampata muolewa na muoaji, tushapata msimamizi kwa maana ya walii anayesimamia hiyo ndoa iswihi. Sasa tunakwenda kwa walii, kwa mashahidi. Tupate mapumziko, tutakaporejea tutaje kuangalia hawa mashahidi pamoja na mambo mengine yanayojuzisha ndoa ya Kiislamu.
Kutana na Tabibu Mokiwa kutoka Kucha Tradition Clinic. Tunautibu magonjwa kwa kutumia dawa zinazotokana na mimea asili. Tunakuletea dawa iitwayo Mviru. Ni dawa ya mimea asili ambayo inasaidia matibabu ya matatizo ya uzazi kwa wanawake, tatizo la bawasiri ya ndani na nje, pamoja na matatizo ya miguu kuwaka moto, kuvimba na kufa ganzi. Pia tunakuletea dawa iitwayo Nkambi. Hii ni dawa inayosaidia kutibu matatizo ya nguvu kwa kina baba, tatizo la tezi dume na tatizo la kisukari. Tabibu Mokiwa anapatikana Kucha Tradition Clinic iliyopo Mwananyamala, karibu na sheria Oryx. Uliza ofisi ya CCM kwa Kopa, utaona ofisi imeandikwa Kucha Tradition Clinic. Piga simu kwa namba 0782 9332 23 na 0712 512023. Dawa hizi zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji, tumetoka kupumzika na moja kwa moja ni mwalike Shekhe aendelee kama tulivyoachia sehemu ya kwanza pale kwamba tumemzungumzia walii, tumemuona, sasa tunaingia eneo la mashahidi. Sheikh, karibu moja kwa moja.
Naam, tunaendelea kuzungumzia mashahidi. Ili kusihi kwa ndoa, basi inatakiwa apatikane walii, lakini pia wapatikane mashahidi wawili.
Naam.
Na hawa mashahidi wawili pia nao wanashartizwa wawe na wafikie ukomo wa balighe, wawe wenye akili na wawe pia ni Waislamu. Baada ya mashahidi, lakini pia wapatikane hao wanandoa wahusika, wanandoa wawili wawepo ili ndoa iweze kusihi. Baada ya hapo kuna ile sigha ya ijabu na kabuli, kwamba nimekuozesha, nimemuoa. Hii nayo mkusanyiko huu ndio unaosababisha kusihi kwa ndoa. Lakini hapa katika upande wa ijabi hizi na kabuli, pia baadhi ya watu wanakosea.
Naam.
Maana mtu anaweza tu kwamba umekubali kumuoa fulani binti fulani, nimekubali, umekubali, nimekubali, basi ndio tayari imekwisha.
Basi.
Kwa hiyo lakini kuna sigha zake kwamba nimekuozesha binti yangu fulani binti fulani kwa mahari kadha. Yule bwana naye aseme nimemuoa binti yako fulani binti fulani kwa mahari kadha.
Kadha. Naam.
Kwa hiyo hizi ni sigha za ndoa. Lakini kama tulivyoashiria hapo nyuma, yule baba yule si ana haki ya kumwakilisha mtu, kadhalika na mume naye ana haki ya kuwakilisha.
Naam.
Lakini kabla ya kuchambua kipengele hicho, tuzingatie haya mambo haya ya hii ijabi na kabuli, ile sigha ile ipatikane katika kikazi kimoja.
Naam. Naam.
Yaani hawa mashahidi, wali yule muozeshaji na yule anayeozeshwa wawe katika kikazi kimoja, ili kuzuia kile kipengele cha kwamba je, inawezekana mtu akafungishwa ndoa kwa kutumia simu?
Kiko.
Sawa, eh?
Kwamba mtu yuko nje hapo.
Yuko nje ya nchi huko tukatumia simu, japo kama wapo wanawachuoni waliowahi kulizungumza hilo na wameliwekea shuruti zake, lakini kaulu rajih ya jumhur inasema kwamba masala ya simu
Hayapo.
hayapo, kwa sababu haya kuna talaum ndani yake. Kama tunavyofahamu siku hizi kuna mambo ya AI, unaweza ukawa unazungumza na mtandao kama vile unazungumza na mtu, hali ya kuwa kumbe huyo si mtu, ni mambo tu ya kutengeneza.
Ndiyo. Na mtu sahihi kabisa.
Kwa hiyo masala ya simu ili kuyaondosha, basi wanawachuoni wakashartiza ittihadul majlisi, kwamba majlisi iwe moja. Sasa ama katika sasa ule uwakilishi ule, tumesema kwamba baba ana haki ya kuwakilisha. Akishawakilisha, je, anatumia matamko yepi katika kuozesha? Sawa, yule atatumia tu, atamuita jina lake yule mhusika kwamba nimekuozesha binti wa fulani fulani binti fulani kwa mahari kadhaa.
Naam.
Sawa eh?
Vizuri.
Nimekuozesha mathalan Sheikh Isa ndio umeniwakilisha mimi, kwa hiyo nitamuita huyo bwana harusi jina lake, kisha nitamwambia nimekuozesha binti wa Sheikh Isa Mkalinga, Fatuma binti Isa, kwa mahari kadhaa.
Naam. Mm. Mm.
Sawa eh?
Naam.
Na yule atajibu kwamba nimemuoa binti huyo kwa mahari hiyo.
Mm.
Lakini ikiwa aliyewakilishwa yani amewakilishwa upande wa mume wa muoaji, sawa wa muoaji, hapa inatakiwa zipatikane sigha mbili sasa, kati ya huyu baba anayeozesha ama huyu wali anayeozesha na yule na yule wakala wa muoaji.
Mm. Mm. Naam. Mm. Na wali anayeoa wakala. Mm.
Huyu wali yeye inatakiwa aseme nimemuozesha fulani, sio nimekuozesha.
Mm.
Itakuwa ndoa na kuozesha wewe sasa. Nimemuozesha huyo aliyekuwakilisha.
Anayekuja kuoa huyo, anayetaka kuishi na huyu mke.
Ewa, kwa nimemuozesha huyo fulani bin fulani kwa binti yangu fulani binti fulani kwa mahari kadhaa.
Mm. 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 Huyu wakala aliyekaa hapa hasemwi.
Huyu wakala huyu asemwi huyu, sawa eh? Maanake sio anayeozeshwa.
Sio anayeozeshwa.
Yule bwana naye atajibu tu kwamba kwa niaba ya fulani bin fulani nimeikubali ndoa yake,
Atajibu. Mm. Nimeikubali ndoa yake.
sawa sawa eh? Au nimemuolea, sawa eh? Anaweza akajibu
Kwamba lile neno la uwakala pale lazima lisikike.
ionekane kabisa kwamba haya maneno sio huyu ndiye anayeoa, sawa eh?
Anayeoa. Mm. Naam.
Na hasa kama ikiwa wale mashahidi wanajua kwamba hapa kuna mmoja amemwakilisha mtu sio yeye mwenyewe ambaye anayeoa.
Mm.
Na kama wale hawajui, basi inatakiwa zibainishwe katika sigha kwamba nimewakilishwa, ili mradi wale mashahidi wajue kwamba huyu anayeoa au anayeozesha sio ndio muhusika wa jambo, bali yupo muhusika hawa ama huyu yeye ni muwakilishi tu, ni wakala tu katika tukio hili.
Mm. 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 Mm.
Sasa baada ya kuyafahamu hayo, tuwazindue kidogo baadhi ya ndugu zetu ambao wenye kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu yapo baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya familia huchukua mamlaka ya kumwozesha bibi harusi hali ya kuwa baba yupo, hali ya kuwa baba yupo.
Mm. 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 Yupo. Mm.
Sawa sawa eh?
Naam.
Je, mmewasiliana naye?
Mm.
Hapana, huyu mtoto mwenyewe huyu tokea na miaka 5 huyu hakumjali.
Mm.
Kwa hiyo anatafutwa mtu mwingine, mjomba wake labda ama nani, ndio anakuwa yeye muozeshaji. Tunawasihi Waislamu wamche Mwenyezi Mungu katika eneo hilo.
Naam.
Ndoa hizo ni batili, na mjomba hana haki ya kumuozesha mpwawe mtoto wa dada yake, kama alivyokuwa kaka wa mama mmoja na bibi harusi hana haki ya kumuozesha dada yake.
Ndio. Mm. Kaka
Kaka wa mama mmoja na bibi harusi hana haki ya kumwozesha dada yake.
wa mama mmoja, sawa sawa. Mm.
Kaka mwenye haki ya kuozesha ni yule ambaye wamekutana kwa baba
Kwa baba au wa baba mmoja mama mmoja.
au baba mmoja mama mmoja, asiwe wa mama peke yake.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo ndoa zote ambazo ameozesha walii ambaye hatambuliwi na sheria, ndoa hizo batili, na hasa pale ambapo muhusika yupo, muhusika yupo, au kama tulivyoeleza mwanzo, muhusika amesafiri huku anakuja kuozesha mtu mwingine, ndoa ile ni batili kama tu haikupelekwa kwa sultani au kadhi, akawa anaozesha walii wa mbali anayefuata baada ya yule, ndoa hiyo ni batili.
Mm. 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 Mm.
Lakini kama tulivyoeleza pia, huyu mume tulimgusia mwanzo kwamba akiwa amehirimia ibada ya hija, tunaambiwa huyu haruhusiwi kuoa, huyu haruhusiwi kuoa katika kipindi hicho.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia mwanaume ambaye mwenye wake wanne tayari ameshakamilisha, pia ana haki ya kuoa mke wa tano.
Mm.
Ndoa ile inakuwa ni batili ile, kama zilipangwa kwa awamu.
Ni batili nao.
Lakini kama ilikuwa zimeozeshwa kwa mpigo zile ndoa tano, ndoa zote hizo zinakuwa ni batili kwa mpigo.
Mm. Mm.
Ila kama ziliozeshwa kwa awamu, ile ya tano ndiyo ambayo inakuwa batili.
Mm. Mm. Kuna jambo hapa ambalo kwanza ili ambalo umeligusa, tunaye msikilizaji wetu sana hapa Mzee Makwinya, yeye yuko Lindi kule, anasikiliza sana vipindi vyetu, na lazima huyo alikuwa anauliza kwamba katika familia yao anakumbuka yuko mtu ambaye aliwahi kuoa wake wanne kwa utaratibu wa kisheria, akawa anaishi nao, kafika muda akamtalik, kwa maana akamwacha mmoja katika wale wanne.
Ndio. Mashallah.
Alipomwacha ndani ya siku 7 tu akaenda kuoa mke mwingine. Sema mwanaume yeye akai eda.
Mwanamume akaienda.
Mwanaume akai eda. Lakini yakaibuka maneno, liko kundi likasema hapana, yule hakupaswa kuoa, alitakiwa mpaka asubiri yule mwanamke aliyomwacha akae eda. Lakini kuna kundi likasema hapana, mwanaume akae eda. Hatimaye Mzee Makwinya akatuuliza kwenye kipindi hiki, na bahati nzuri aliwahi kusikiliza kipindi kilichopita, akasema nauliza hapa hapa, ni sahihi kwamba yule mwanamume ambaye alikuwa na wake watano, wake wanne akaacha mmoja, alipaswa asubiri eda ya mke aliyemwacha iishe, au alikuwa yuko sahihi kuoa ndani ya wiki moja?
Sawa. Kwanza tusahihishe ule msamiati wa mwanaume anakaa eda au akai. Msamiati ule kwa ufupi tuseme mwanaume akai eda. Mwanaume akai eda.
Akai
Na hata ikitokezea kwamba anatakiwa asubiri, hatusemi kwamba yupo katika eda, bali ana kizuizi tu kwa wakati ule kinachomfanya asioe mke mwingine.
ni eda. Asio.
Kwa hiyo miongoni mwa hivyo vizuizi ni hapa, ana wake wangapi? Wanne.
Wanne nao.
Amemwacha mmoja kabla ya kumaliza eda.
Mmoja.
Huyu mmoja aliyemwacha huyu, je, ana kizuizi kinachomzuia yeye kuoa mke mwingine au hana? Anaweza kuoa mke mwingine muda wowote? Hapa inawezekana na isiwezekane. Sawa, anaweza akaoa na inawezekana asioe.
Asio.
Ikiwa talaka ile aliyomwacha ni talaka rejea, ni talaka rejea, kwa maana huyu mume huyu bado ana haki ya kwenda kumrejea mke yule iwapo atataka kumrejea ndani ya kipindi cha eda cha mwanamke huyo.
Rejea.
Huyu mwanaume aliyemwacha kwa talaka rejea haruhusiwi kuoa mke mwingine ndani ya muda huo, haruhusiwi kuoa mke mwingine mpaka yule amalize eda yake.
Aliyemwacha kwenye talaka rejea. Kuoa mwanamke mwingine. Sawa sawa sawa.
Sawa, eh? Kinachomzuia yeye hapa, ile alaqatu zaujia bado inaendelea kwa yule aliyemwacha.
Ipo.
Hicho ndio kinachomzuia, kwa maana bado anazingatiwa kana kwamba bado ana wake wanne.
Wanne. Sawa sawa sawa.
Sawa sawa, eh?
Vizuri sana.
Lakini kama ile talaka ilikuwa ni bain, kwa maana labda tayari ile talaka aliyomwacha ndiyo talaka ya tatu, au labda alimwacha kwa khului, alijivua yule mwanamke katika kipindi hiki, sawa, muda wa kuwa talaka ile si rejea, huyu mwanaume anaruhusiwa kuoa mke mwingine.
Mwingine. Sawa sawa sawa.
Huyu mwanaume anaruhusiwa kuoa mke mwingine, japo kama baadhi ya wanawachuoni wameendelea kuzuia mpaka tu amalize eda, lakini kauli yenye nguvu kwamba kwa wakati ule anayo haki ya kuoa mke mwingine.
Sawa sawa sawa.
Naam, ndio.
Nikuchomekee tena hapa ili sasa toka maeneo ya Mtwara kwa mtazamaji wetu sana Mohamed Mchanyambi yuko maeneo ya Mbaye Mtwara, anasema amewahi kusikia kwenye ndoa na talaka hakuna utani, lakini anasema aliwahi kumsikia mzee fulani hapo mtaani akimtania Kijana kwamba ninakuozesha binti yangu, ninakuozesha binti yangu, na yule kijana akasema naam, nimeoa binti yako. Je, hii imeswibu kwamba ni ndoa au ni maneno tu?
Aha. Ndoa haina utani. Ndoa haina utani ikiwa ile sigha yenyewe ni sigha inayozingatiwa kisheria, kwa sababu ile sigha ya mudhari ile huwa inakataliwa kisheria, sio ninakuozesha.
Haina utani. Mm. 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 Mm.
Yani aseme kabisa nimekuozesha
Mm.
fulani, binti yangu fulani, binti fulani. Na huyu binti mwenyewe naye huyu anayeozeshwa sio hapo kwenye utani tu, bali hata katika ile ule uhalisia wa ndoa ya hakika ambayo iliyoratibiwa, inatakiwa ajulikane mwanamke anayeozeshwa ni yupi, aainishwe.
Mm. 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 Mm.
Maanake siwe mtu una mabinti wawili na zaidi alafu unasema nimekuozesha mmoja ya mabinti zangu. Hapana, atajwe huyu binti mwenyewe ni yupi.
Lazima atajwe. Mm.
Kwa hiyo huyu akishasema kwamba bwana nimekuozesha binti yangu fulani, binti fulani, na yule mwanaume naye akuchelewa pale pale akasema nimekubali, huyo tayari ameshachukua jiko, ameshachukua jiko.
Mm. Eh. Naam.
Mambo mengine yatafuata baada ya kwamba hii ndoa tayari imeshasihi.
Baada ya hapo. Mm. Mm.
Kwa hiyo tusichezee, na hilo ndio linakuja hata tutakapokuja kuizungumza talaka, nayo tutakuja kuizungumza hivyo hivyo nako pia.
Mm. Kwenye talaka tuna mambo mengi. Mm.
Hakuna utani katika maeneo hayo, sawa sawa, eh?
Sawa sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo almuhimu, tunajaribu kuokota vipengele ambavyo vinaifanya ndoa iweze kukubaliwa na sheria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeona hapo kwamba tumezungumzia walii, tumezungumzia mashahidi, lakini pia tukaja tukazungumzia sigha, lakini pia tumekuja kuzungumzia nini zile sharti za wale wanaooana wawe wamekusanyika katika eneo moja, wawe wamekusanyika katika eneo moja, isiwe huyu yupo mashariki, huyu magharibi, huyu yuko Ulaya, huyu yuko Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Maeneo hayo tumesema kwamba ndoa hizo zinakuwa hazizingatiwi na sheria.
Na hao mashahidi ni lazima shahidi awe mwanaume?
Shahidi lazima awe mwanaume.
Mwanamke haruhusiwi kuwa shahidi.
Mwanamke haruhusiwi kuwa shahidi.
Mm.
Mwanamke haruhusiwi kuozesha.
Mm.
Mwanamke haruhusiwi kujiozesha.
Mm.
Mwanamke haruhusiwi kutoa idhini au kupokea idhini ya ndoa.
Mm. Mm. Bwana harusi shekhe, bwana harusi shekhe akipiga hutuba yeye mwenyewe.
Bwana harusi shekhe amesoma hutuba.
Mm.
Kwanza hutuba si katika nguzo za ndoa,
Eh. Ehe. Mm.
ila sheria inaruhusu yeye mwenyewe akasoma hutuba, sawa, kisha mambo mengine yakafuata, au wali ndiye
Mm. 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 Akawa shekhe huyo huyo.
akasoma hutuba akawa.
Mm.
Almuhimu kinachotakiwa shekhe yeye ni msimamizi anayehakikisha kwamba vipengele vya sheria vinafuatwa.
Mm. Mm. Mm.
Vipengele vya sheria vinafuatwa.
Vinafuatwa. Yuko mwanamke aliwahi kuozeshwa akiwa hamil, akiwa mjamzito. Kukatokea maneno mengi, wako waliosema ile ndoa haikuswihi, wako waliosema hapana, ile ndoa imeswihi. Hapa shekhe pamekaaje?
Almuhimu ni jambo ambalo lina ikhtilafu baina ya wanawachuoni,
Mm.
lakini almuhimu tuseme kwamba ile ndoa kama ipo nje ya eda, ile mimba sio mimba inayozingatiwa katika eda, ni mimba ambayo ipo nje ya eda, ndoa ile inasihi.
Mm. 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 Tena inawezekana mimba hiyo ya huyu huyu anayekuja kuoa.
Ndio hapo wanasema ndoa hiyo inafanya nini?
Mm.
Inasihi, sawa, wala haina shida yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Ila baadhi yao wao wamependekeza yule mwanamke kwanza, hata kama ile ndoa ikiwa imepita, basi wasikutane na mumewe katika lile tendo la ndoa mpaka ajifungue, ili kuepusha yale maji tahara na maji safi Na maji machafu kulala katika mfuko mmoja.
Mm. Mm. Mmoja. Mm.
Sawa sawa, eh?
Mm.
Hapo wanawachuoni wameelekeza hivi, ila almuhimu kwamba ni jambo wamehtilafiana wanawachuoni wetu, lakini kwa ufupi tunaweza kusema kwamba ndoa hiyo ni sahihi na wala haina tatizo lolote.
Mm. Mm.
Sawa sawa, eh?
Sawa sawa sawa.
Lakini miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuwazindue Waislamu, tulizungumzia katika darsa iliyopita wale almuharramatu minan nisa, wanawake ambao ni haramu kuwaoa, lakini tuliona ni haramu kukusanya madada wawili, madada wawili.
Mm. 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 Wawili.
Sasa kuna eneo ambalo tulizungumze na tuwabainishie watu, manake nimeulizwa hili na ndio maana nimejaribu leo nilizungumze kwamba inakuwaje mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa wanaweza kukaa ukewenza,
Mm. Sawa. Ulifafanue vizuri. Mm. Mm.
au mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa wanaweza kukaa ukewenza?
Mm. Mm.
Sawa, eh?
Naam.
Almuhimu hawa wanakaa ukewenza,
Mm. Mm. Mume akawa yule mmoja.
sawa, eh? Mume huyu huyu mmoja sawa, kaoa mtoto wa mkubwa, kaoa mtoto wa mdogo.
Mm. Akaoa huku. Mm.
Yani kwa makadirio tu ya kwamba hawa laiti upande mmoja ingekuwa kuna mwanamume, si wengeweza kuoana wenyewe kwa wenyewe?
Mm. Mm.
Sawa, eh?
Mm.
Tukikadiria hivyo alafu tukaona sheria inawaruhusu wao kuoana, basi wale wanaweza kukaa ukewenza.
Mm. Mm.
Lakini tukikadiria hivyo tukaona hawawezi kuoana, sheria inakataza hao kukaa ukewenza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa wanakaa ukewenza, mtoto wa mjomba na shangazi wanakaa ukewenza.
Mm. Wanakaa okay.
Bali twende mbali zaidi,
Mm.
hata mkwe wako
Mhm.
Sheikh Isa, mkwe wako, baba mzazi wa mkeo,
Naam. Mhm. Mhm.
yeye ana wake zaidi ya mmoja.
Mhm.
Labda mzee yule amefariki, Mwenyezi Mungu awaweke awabakishe wazee wetu kama bado wako hai.
Mm. Amin. Amin. Mm.
Mzee amefariki, baada ya kufariki ameacha wake watatu.
Mm. Wake watatu.
Kuna yule mama yako, mama wa mkeo, lakini kuna na mama wa kufikia.
Mm. Wa mke wangu na wengine. Mm.
Sawa, yupo mama wa kufikia kule, yule wa mama wa kufikia yule unaweza kuoa.
Naam. Ndio. Hey. Ambaye juzi tu nimetoka kumuita mama mkwe.
Ewa baba yule
Akifariki baba, na kwa sababu yule sio aliyemzaa mke wangu, naoa.
unaoa.
Mm. Mm.
Sawa sawa, eh?
Pagumu.
Kwa hiyo almuhimu tuache mazoea, tuache mazoea.
Eh. Mm. Kwa mfano hapo hapo kwa mfano baba yangu, baba mkwe mdogo, yani mdogo wake baba mkwe wangu, baba ya, yani mimi namuita baba mdogo mkwe wangu, yani ni mdogo wake.
Naam, naam. Mm. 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 Baba mdogo wa mkeo.
Ehe.
Mm.
Yeye ana mke mmoja, ana mke mmoja, akifariki yule mke anaweza kuoa?
Mm. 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 Unaoa.
Eh.
Unaoa.
Lakini yule si alishawahi kuwa wali wangu katika sheria, yule baba mdogo.
Nani yule aliwahi kuwa wali wako, lakini hii sheria haijazuia, kwa sababu kati ya huyu mkeo na yule mke wa baba yako mdogo, baba yake mdogo, hawana nasaba
Eh. Sheria hainizuii. Eh. Eh. Ndio. Eh. Hawana nasaba wale. Kwa hiyo
wale hawana nasaba. Kwa hiyo wana uwezo wale waku
naweza kumuoa na ndoa ikawa swaha kweli kweli.
ewa.
Mm.
Lakini pia tutoe angalizo sasa hivi hili swali nafikiri nimelijibu kwa mujibu wa hata nami nilivyokuwa nimeulizwa huko, wallahu aalam.
Mm. Umelijibu vizuri. Eh. Mm. Mm.
Na nimejaribu tu kuliwekea taaliki ndogo.
Mm.
Sasa hivi kuna kauli ambazo zinakuja na matukio baadhi ya maeneo tunayashuhudilia kwamba mtoto kuwa walii wa mama yake mzazi,
Mm. Mm.
mtoto wa kiume kumuozesha mama yake mzazi,
Mm. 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 Mm.
sawa, eh?
Vizuri.
Na niliwahi kukutana na changamoto hii nilipouliza Kwa nini huyu aozeshe?
Mm.
Nikaambiwa huyu ni katika asaba zake. Maana hata tukienda katika mirathi kule, katika wale zile jihatul usuba zile, kuna albunua, utoto. Sawa eh? Kwa huyu ana uwezo wa kuozesha. Jawabu hapa tutoe angalizo, mtoto hana haki ya kumwozesha mama yake mzazi kwa daraja ya utoto. Mtoto hana haki ya kumwozesha nani?
Hawezi. Mama yake mzazi
Mama yake mzazi kwa daraja ya nini? Ya utoto.
utoto, bali
Bali anaweza akamwozesha mama yake mzazi kwa daraja ya kinasaba. Inawezekana yule mama mzazi yule alioana na kaka yake mtoto wa baba mdogo, sawa eh? Yaani wewe labda Sheikh Isa ni Mkalinga wewe, ukaoa binti Mkalinga,
mdogo.
mtoto wa baba yako mdogo, ukaoa, ambapo huyu mkeo sasa huyu akipoteza mawali ule upande wa baba yake mzazi kule, mpaka wewe una haki ya kuwa wewe mtoto wa baba mdogo.
Sawa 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 sawa.
Maanake baba yako alikuwa na haki ya kuozesha. Sasa wewe mtoto ambaye sasa hivi ndio umeshakuwa mume, sasa una haki ya kuozesha.
Ala.
Muda wa kuwa wewe una haki ya kuozesha, na mtoto wako wewe ana haki ya kumuozesha yeye.
Sawa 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 sawa.
Sasa yule mtoto yule ataweza kumuozesha mama yake mzazi ikiwa kwa upande mwingine mama yake mzazi huyo ni shangazi yake, dada wa baba yake, wa nyumba kubwa na nyumba ndogo, upande huo.
Kena sawa. Haya mambo haya. Shehe, muda umesha. Kidogo kidogo.
Kidogo nilichotaka niongezee kwamba uwalii unarithiwa, ule uwalii ule unarithiwa na
Sawa, sasa tuondoke na uwalii unarithiwa.
naam, unarithiwa,
Uwalii unarithiwa.
unarithiwa, naam, ndio, ndio,
Tukumbuke kwamba tuna ndoa, tuna talaka, tuna eda. Manake tuna huo mwendelezo.
sawa,
Kama ndoa tumemaliza, kabla tujaingia kwenye talaka, hii mimi nitaingia nayo kipindi kijacho.
naam, sawa, uwalii unarithiwa.
Unarithiwa.
Tuondoke hapo.
Nakushukuru mwalimu, muda umekuwa mdogo sana.
Asante, barakallahu fika, asante sana.
Mtazamaji, tulikuwa tunaendeleza sehemu ya pili ya ndoa katika Uislamu au ndoa ya Kiislamu, na tulikuwa naye hapa Sheikh Maulid Shaabani Mapande. Yeye ni mwalimu wa markazi ya Al-Ihya, iko pale Mtoni kwa Azizi Ali hapa hapa jijini Dar es Salaam katika manispaa ya Temeke. Kwa kweli huwa anayezungumza mambo tunayoishi nayo kila siku katika jamii zetu. Kama hujaelewa chochote, basi inshallah tutaendelea kutoa somo hili kwenye kipindi kinachokuja. Kama tulivyosema, kuna mambo matatu yamefungamana kama si manne. Tuna ndoa, tuna talaka, tuna eda, lakini mirathi kule tulishaizungumza huko mwanzo. Kwa hiyo inshallah kipindi hiki maudhui hii itakuja tena pindi shekhe atakaporudi hapa studioni. Mimi ni Isa Mkalinga. Wiki ijayo tutakuwa na maudhui nyingine hapa hapa Ulimwengu wa Kiislamu Channel 10, kilicho bora kabisa. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutana na Tabibu Mokiwa kutoka Kucha Tradition Clinic. Tunautibu magonjwa kwa kutumia dawa zinazotokana na mimea asili. Tunakuletea dawa iitwayo Mviru. Ni dawa ya mimea asili ambayo inasaidia matibabu ya matatizo ya uzazi kwa wanawake, tatizo la bawasiri ya ndani na nje, pamoja na matatizo ya miguu kuwaka moto, kuvimba na kufa ganzi. Pia tunakuletea dawa iitwayo Nkambi. Hii ni dawa inayosaidia kutibu matatizo ya nguvu kwa kina baba, tatizo la tezi dume na tatizo la kisukari. Tabibu Mokiwa anapatikana Kucha Tradition Clinic iliyopo Mwananyamala, karibu na sheria Oryx. Uliza ofisi ya CCM kwa Kopa, utaona ofisi imeandikwa Kucha Tradition Clinic. Piga simu kwa namba 0782 93 32 23 na 0712 51 20 23. Dawa hizi zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Nyote mnakaribishwa.